Na mtazamaji, karibu sana, ikiwa leo ni tarehe 19 Aprili, siku ya Jumapili, na hii ni Nipashe Wikendi na mimi Rich Rioba, na haya ndiyo yaliyomo.
Kenya is a middle income country. Our neighbors are least development countries.
Rais Ruto azidi kutetea gharama ya juu ya mafuta ikilinganishwa na mataifa mengine ya Afrika Mashariki.
If you decide that Kenyans must stay in anguish and poverty, the people of Kenya will come out and tell you no.
Gachagua ashikilia kuwa maandamano bado yatakuwepo kulalamikia gharama ya juu ya maisha humu nchini. Oburu sasa asema Sifuna hakutakiwa na Raila ODM, huku mirengo ya chama ikiendeleza kampeni zake.
Vile alimaliza tu kuandika namba, akaangusha hiyo simu yangu chini, akaanza kushika mimi mkono hivi zote mbili, kumbe anatoa panga, akaanza kunikatakata panga.
Mwanamume auguza majeraha ya kichapo kwa kumuua mwanawe na kuwajeruhi wengine huko Kakamega.
Na mfasiri wetu ni yule Nzale. Rais William Ruto ametetea gharama ya juu ya mafuta nchini akisema kuwa bei hiyo ikilinganishwa na mataifa mengine barani Afrika inastahili. Rais alidai kuwa Kenya imestawi zaidi kuliko mataifa hayo mengine. Vile vile, rais ametetea ada ya shilingi 25 ya miundo msingi ya barabara. Emmanuel To na maelezo zaidi.
Rais William Ruto alirejelea maswali chungu nzima kuhusu gharama ya juu ya mafuta nchini ikilinganishwa na mataifa jirani katika Jumuiya ya Afrika Mashariki. Rais akisema bei hiyo iko juu kwa sababu Kenya inacheza kwenye ligi tofauti kimaendeleo.
Kenya is a middle income country. Our neighbors are least development countries. There's a big difference. Middle income countries like Kenya are possibly have higher prices than Kenya or the same.
Rais Ruto aliongeza kwamba gharama hiyo ya juu ya mafuta inachangiwa na idadi ya juu ya miradi ya maendeleo.
If you add the number of kilometers in Uganda, Tanzania, DRC, Rwanda, Burundi, South Sudan, it is not 20,000 kilometers. So the 20,000 kilometers we have in Kenya is more than all the tarmac in all the other 7 countries in EAC.
Bei ya mafuta Kenya ni mojawapo ya juu zaidi katika kanda ya Afrika Mashariki, licha ya kuwa na bandari inayopokea mafuta moja kwa moja kutoka katika mataifa ya Mashariki ya Kati.
The 6,000 kilometers we are constructing at the moment in Kenya is equivalent to all the tarmacs in our neighboring country, which has been built for 60 years.
Haya yanajiri Rais Ruto pia akitangaza kutolewa kwa mgao mwingine wa fedha kwa hospitali chini ya mpango wa SHA ili kusaidia kukidhi mahitaji ya wagonjwa.
On Monday, we will be paying 13 billion shillings from SHA to our hospital facilities in Kenya for this month only.
Rais pia alitangaza mpango wa kunadhifisha jiji la Nairobi, akiahidi matokeo katika siku kadhaa zijazo.
We had, I think, 40 trucks last week. That is being escalated to 150 trucks, progressively to 250 trucks to make sure the city of Nairobi is garbage free.
Rais Ruto ameondoka nchini jioni ya Jumapili kuelekea nchini Italia kwa ziara rasmi ya siku 3 nchini humo anakotarajiwa kuandaa vikao na Rais Sergio Mattarella na Waziri Mkuu Giorgia Meloni. Emmanuel Too, runinga ya Citizen, Nairobi.
Kinara wa DCP Rigathi Gachagua amesema maandamano dhidi ya serikali kulalamikia gharama ya juu ya maisha yatafanyika chini ya wiki moja kama ilivyopangwa. Akizungumza katika kaunti ya Murang'a, Gachagua ameendeleza kampeni zake za kumng'oa Rais William Ruto katika uchaguzi mkuu ujao. Seth Olale ana taarifa ifuatayo.
Huku mdahalo Kuhusu kiini cha kusababisha bei ya mafuta nchini kupanda ukiendelea, kinara wa DCP Rigathi Gachagua ameendelea kumrushia lawama Rais William Ruto.
If you decide that Kenyans must stay in anguish and poverty, the people of Kenya will come out and tell you no. And they will do so within the law so that you can behave responsibly.
Sisi vijana tukienda maandamano, tutaenda maandamano kutoa William Ruto. Hata wewe Oburu Odinga ni lazima uende.
Gachagua na wandani wake wakiwataka vijana kujisajili kuwa wapigaji kura ili kumwondoa Rais Ruto mamlakani kwa madai ya kuzorota kwa uchumi.
Gen Z, watoto wangu, namuomba kwa heshima, nikiwa kiongozi wenu wa jamii, mtu okoe. Gen Z, mtu okoe. Gen Z, mtu okoe. Mtu saidie kufukuza Kasongo. La mtoto wetu.
Viongozi wa DCP wakiapa kupinga juhudi za Rais Ruto kuwarai wakazi wa Mlima Kenya kupitia ahadi za maendeleo.
Kiongozi wetu ni mmoja, na huyo kiongozi ni Rigathi Gachagua.
Naibu huyo wa rais ambaye aliendeleza mikutano yake ya kisiasa eneo la Maragua, Kenol, Kabati na Progas. Awali alihudhuria ibada katika kanisa la ACK na Kagumo ambapo aliendelea kumhusisha waziri wa afya Aden Duale na madai ya ufisadi kwenye bima ya SHA.
A company that you own receives 600 million shillings every month in Dubai.
Kinara huyo wa chama cha DCP amesema kwamba analaumu Rais William Ruto kusababisha kuzorota kwa uchumi wa taifa kupitia kuongezeka kwa bidhaa muhimu kama vile mafuta. Seth Olale, runinga ya Citizen katika eneo la Kenol, kaunti ya Murang'a.
Na mtazamaji, waziri wa afya Aden Duale amemkosoa vikali kinara wa DCP Rigathi Gachagua kufuatia madai yake kuhusu ufisadi katika bima ya afya ya SHA. Kulingana na Duale, madai ya Gachagua hayana msingi wowote na amemtaka awasilishe ushahidi badala ya kueneza kauli zinazoweza kuwachochea Wakenya. Duale anayasema haya akiwa jijini Nairobi wakati wa hafla ya kuchangisha fedha kwa ajili ya taasisi moja ya elimu ya kidini.
One of the most hard-working IT company in our country, you link it to me. I told you to bring CR12 whether I am the owner. Hukulete, sasa umeenda Dubai. Ati mimi niko na kampuni Dubai. I am challenging you. I am ready to pay for your air ticket. We go with you to Dubai and go and show the people of Kenya. Uliambia walimu ya kwamba they are not served very well under SHA. Wale watu wanakuambia hiyo maneno ni wale nimefunga mahospitali yao. The people who have closed their hospitals because of fraud are the ones you are dining with. And you cannot scare me. Number two, wale watu walikuwa wanafanya insurance scheme ya polisi, ya walimu na ya civil servants, which are all now under SHA, and they are getting better package and benefits. Today, teachers can access 6,000 hospitals, including all the referral hospitals, level 6. When in the old system, they were only accessing 600 facilities and one level 6.
Na mtazamaji, wanasiasa wa mrengo wa upinzani ndani ya chama cha ODM wanawataka viongozi waliochaguliwa katika uchaguzi wa wajumbe wa kitaifa uliofanyika mwaka jana kung'atuka. Viongozi hao waliotembelea kaunti ya Nakuru hii leo wameendelea kumkosoa Rais William Ruto kwa kile wanachodai kuwa ni kuvuruga mkutano yao ya kisiasa pamoja na kushindwa kutimiza ahadi alizowapa Wakenya. Kamau Mwangi anayo mengi kuhusu taarifa hii.
Kadri mpasuko ndani ya chama cha ODM unavyozidi kupanuka, ndivyo uhasama unavyoendelea kati ya makundi yote mawili ya chungwa. Hii leo Linda Mwananchi imeonekana kuashiria uwezekano wa mapatano na wenzao wa Linda Ground, ila kwa masharti makali.
Wakizungumza ugani Mazembe, viongozi hao wanawataka wenzao kujiuzulu nyadhifa walizokabidhiwa Machi 27 kwenye mkutano maalum wa kitaifa wa wajumbe uliofanyika Nairobi, ikiwa watalifanya chungwa kuwa zima tena.
Walisaliti baba kwa sababu baba alituambia tusiseme two term. Hawa walianza kuimba kama mandege zimekunywa busaa, two term, two term, two term. Hawatutaki. Wakitaka kuongea hata na sisi, kitu ya kwanza waseme wameachilia viti zao zote ODM. They must first resign.
Wakimsuta Rais William Ruto kwa mpasuko wa chama hicho, viongozi hao pia wamewataka wenzao kukoma kurindima ngoma ya mihula miwili kwa rais kama kigezo kingine cha kushirikiana tena.
Tulisema katika mkataba na chama cha UDA ya kwamba lazima chama cha UDA kiheshimu vyama vingine. Ruto ameingia ndani ya ODM, ameingia mpaka kwa bedroom, na wale walimfungulia mlango wa bedroom mnawajua, ni waseme nisiwaseme? Mnawajua hamuwajui?
Tulisema Mheshimiwa Oburu na wenzake wamenunuliwa na Ruto na wanaharibu chama cha ODM. Hiyo imeonekana ama haijaonekana? Si imeonekana?
Walikuwa nasema wanataka power, saa hizi sasa wanataka respect. Hawataki power, wanataka, na sisi tunaitwa kama ma outcast, lakini sisi ndio tutakomboa hii nchi.
Awali katika ibada ya Jumapili katika kanisa la PAG Kivumbini, viongozi hao walimsuta rais wakimtaja kunufaika kibinafsi na ongezeko la bei ya mafuta nchini.
Ulisema kwamba vita vya kule nje haviwezi athiri bei ya mafuta. Kwa hivyo tunakuombea utafute ujuzi wako uache kupandisha bei ya mafuta.
Sasa tuko katika ukombozi wa nne, na hii ukombozi ni wa kuokoa uchumi wa taifa. We are just responding to our generational duty of economic recovery.
Jumapili ijayo Linda Mwananchi itatua Kisumu, viongozi hao wakionya dhidi ya wahuni kutumika kuvuruga mkutano huo. Kamau Mwangi, runinga ya Citizen.